Akiongea katika uwanja wa kimataifa wa Moi jijini Mombasa, Shamsa alisema tuzo hilo linakuwa kitambulisho cha kuwatia moyo kina mama wanaojishughulisha na mipango ya kuleta amani katika maeneo yao.
Didn't know the work I was doing at the grassroots level will bring such big impact. This is a motivation to all women who want peace in their homes, who want their children to be better citizens. There is a space for you out there. Somebody is watching, like Mama Shamsa.
Alipokea tuzo hilo pamoja na shirika la Kikatoliki la Sant'Egidio kutokana na majukumu yao ya kuhubiri amani. Hasa Shamsa alitambuliwa kwa kuwahamasisha vijana dhidi ya kujihusisha na ujambazi, ugaidi na maovu mengine katika jamii.
No, when a woman gives birth, all the hope is in the youth. We have a saying, nguvu za maji ni mawe. Why am I giving birth if my youth is going to get astray? I want my youth to grow up and have a family. That's the main reason why we are giving birth, for continuation of lineage.
Tuzo hilo huambatana na ruzuku ya shilingi milioni 61 ambazo Shamsa ameahidi kutumia katika kukuza vikundi vya kina mama na vijana.
Excited, disturbed, because this award carries a lot of money, around 61 million shillings. And it's a grant. We have to prove to the people who gave us this award there will be continuity of peace building in our villages and homes.
Mwaka uliopita, Shamsa alitambuliwa na kitengo cha Afrika cha kutetea amani ya Umoja wa Mataifa. Tuzo hilo lilianzishwa mwaka 2019 kuadhimisha mkutano mtakatifu huko Abu Dhabi kati ya Papa Francis na Profesa Ahmed Al-Tayeb. Lilipewa jina la mwanzilishi wa mchakato wa amani katika nchi za Milki ya Kiarabu, Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan. Nikiripotia runinga ya Undugu, Samuel Kilonzo.